قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا والكون الواسع في صدري.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Mimi ni Isa Nguchuke, niko mbele ya kamera yako. Niko na crew nzima ya Africa TV ambayo imenileta hapa mtaa wa Arusha Ilala, na nimefika hapa, changamoto nyingi kwenye kurekodi, lakini nimekutana na Sheikh hapa mmoja, ni mwanafunzi mitaa hii, ataniambia anasoma wapi, lakini muhimu sana nataka tu Qur'ani kutoka kwake, kama ambavyo kipindi chetu kinavyosema kwamba ni Qura'u Shari, wasomaji wa mtaani. Na katika pita pita zangu nimekutana naye, tamuuliza jina lake inshallah, alafu atatusomea matayasara min alquran. Ikipendeza zaidi anaweza akatuambia mwalimu wake na vipi. Sheikh unaitwa nani?
Naam, mimi kwa jina langu naitwa Rashid Ali Muhammad.
Ali Muhammad, mashallah. Ni mkazi wa Dar es Salaam au
Makazi yangu nilipokuja huku ni kwa ajili ya kusoma dini ili nijue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi, kuswali, kufanya ibada mbalimbali, kumwani kuwa ni mcha Mungu zaidi.
Kuna mtu alikuhamasisha kufanya hivyo? Maana wanasema kila mtu aga kuna mtu anamhamasisha kufanya kitu fulani, yani ulimuona yule mtu ndio ikapelekea wewe kufanya hivyo.
Kwa mimi kiukweli ni mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu nyumbani nilipotokea sisi ni wafugaji kule nyumbani kwetu huko. Kwa hiyo nimekaa sana kambini huko nini maporini, kwa hiyo nikaona kwa nini simjui Mwenyezi Mungu na nampenda na pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikawaambia wazee, kwa hiyo mimi naondoka naenda kusoma dini ili
Hamna, kulikuwa hakuna changamoto?
hamna changamoto yote.
Maana kuna ile unaenda kusoma dini utakuwa ni nani, sio utakuwa una lolote.
Hilo hamna, hakuna alioniambia hivyo, wao wenyewe walifurahi kuniambia hivyo. Nilipowaambia walifurahi, basi wakaniruhusu. Kwa hiyo ndo wanaendelea vizuri pole pole, inshallah mpaka nitakapoishia ndo hapo.
Allah kujaze kila la kheri. Bwana, mimi nataka unisomee Qur'ani. Nafahamu lazima utakuwa unajua aya katika Qur'ani kwa sababu wewe ni talabul ilm, sio? Na talabul ilm miongoni mwa kitu cha kwanza huwa wanasema msingi wa kwanza ni Qur'ani, sio? Sasa chochote kile ambacho umekihifadhi kwenye Qur'ani ni huu mtaa wetu wa Arusha, na sisi Africa TV kwa sababu tumepita hapa, na imani kwamba wewe utakuwa ni moja kati ya icon au utakuwa ni alama kwamba Africa TV tulipita mtaa wa Arusha, tukakutana na kijana mwenzetu akatusomea Qur'ani. Bismillah.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dhihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba jazaan min rabbika 'ata'an hisaba. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dhihaqa La yasma'una fiha lagwan wala kidhaba. Sadaqallahul azim.
Sadaqallahu alazim. Bana, nimependa hii mujawad, yani miongoni mwa ni umesema qira kinaitwaje?
Kujaudi.
Mujawad. Kuna wasomaji wa Qur'an ambao mimi nawafahamu, ambao kwa mfano kuna Abdul Basti, si kuna nani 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 ambaye wanasema role model wako. Unajua maisha ya kiduniani mtu akiambiwa role model wako nani, atasema labda ni msanii fulani au labda ni mcheza mpira fulani. Wewe katika usomaji wa Qur'ani role model wako ni upi ambaye ulikuwa unamtazama tangia zamani, ambaye mpaka sasa hivi unatamani ufikie hali ambayo yupo nani, ufikie ile level ambayo yupo yeye?
Kiukweli mimi nina mjomba wangu ambao kwamba hata kwenye mitandao ukiandika Juma Adam utamkuta huyo. Nilivyokuja pindi cha kwanza nilikuwa na nimekuja bado mdogo sana, nilikuwa nasoma madrasatu Sheikh Maulid wa Kidebe Mbezi kule. Nimesoma takriban, nilikuwa bado mdogo sana, na yeye ndo alivyomkuta pale akanisomesha sana pale kwa kujaudi. Kwa hiyo tena ni mambo ilitokea dharura pale hapa na pale, nikarudi tena nyumbani. Kwa hiyo mimi yule ndo anayemsikilizaga hata kwa kujaudi, njia zake ndo anazoziiga. Kidogo ni Sheikh Mwarabu huyu wa Misri huyu, kidogo ndo anayemsikiliza nani Mahmud, na yupo mwingine, hao ndo wanaoiga kidogo, lakini sana nilipogobea mimi ni kwa sauti ya mjomba wangu. Hata hii ndo nilipopitia hivi niliposoma, nimesoma kama yeye, lakini kama hivi hivi, lakini nimeshia njiani.
Anapita hivyo hivyo. Inshallah. Una vijana wa mtaani ambao wanahisi kwamba kusoma Qur'ani au kuwa ni mtu wa Qur'ani ni kama ulofa fulani au ni kama kupitwa na wakati, unawaambiaje?
Kwa sababu
Yaani akikuona na kuona kama huyu jamaa vipi, mbona kama vile yani haeleweki eleweki. Na kwa sababu tunafahamu kwamba wanasema Mtume anasema yani mitihani, watu ambao wanapata mitihani kwanza ni mitume, alafu kisha mfano wake na mfano wake. Na maana mfano wake na mfano wake ni wale wasomaji wa Qur'ani, wanaosoma dini, yani wote lazima wapitie kwenye mitihani. Na mitihani ndio kama hii, unakuta Mwenyezi Mungu anakupa mtihani katika maisha, unakuta kuna kipindi unatafuta dini lakini mazingira yanakuwa ni magumu sana. Sasa watu hawapendi ya mazingira, wanaona bora wapite shortcut wakacheze upige beti nini. Wewe unawaambiaje vijana?
Miko kwa sababu kama mtu ambaye kwamba hajui, nitamwambia kaa kitako usome, utazielewa, utaelewa Qur'ani inazungumzia nini, elimu ya fiqhi, elimu ya hadithi nini zinazungumzia nini. Ukisoma ukikaa, huwezi kumcheka mwenzako. Na mtu kama huyo mimi siwezi kumsikiliza, naweza nikamkalisha chini au nikakaa naye kwa vizuri polepole namlingania kidogo kidogo mpaka anielewe. Kumbe huyu ana ndo maana amependa dini hivi, kumbe ni hivi hivi. Kwa hiyo huyu kama huyu siwezi kumshangaa kwa sababu maneno yapo watu wakubwa wanasema. Yapo makubwa sana lakini hatuwezi kuyasema kwa leo.
Nyumbani umeazimia kufanya nini inshallah utakaporudi?
Nyumbani kwa kuwa bado sijafikia kiwango cha elimu ambacho kwamba nachokihitajia, bado sijaweka nadhiri kwamba hapa nilipofikia nikienda nyumbani nitafanya kazi gani, bado ninasoma. Kwa hiyo kukuweka nadhiri au kufanya ni kusema kuazimia kitu bado.
Bwana mtazamaji wa Africa TV, tulikuwa mtaa wa Arusha, nilikuwa na timu yangu ya social media ikiongozwa na Said Aziz, kameramani huyu mzuri kabisa ambaye ukipita katika mitandao ya kijamii kule utapata. Lakini dereva wangu alikuwa Saleh, mimi ni Isa Nguchuke, nipo mtaa wa Arusha Ilala. Mpaka siku nyingine, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا.
والكون